Hi guys, karibuni tena katika darasa letu la urembo na ususi, na leo mtakuwa mimi Mwalimu Faith nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kusuka nywele ya Pony Yaya kutoka katika kampuni ya Darling. Nywele yetu inafahamika kama Pony Yaya, ni nywele ambayo si nywele mpya sana, ni nywele ambayo tangu zamani ipo, lakini kwa sasa hivi ina trend sana. Unaweza ukasuka vitunguu ama unaweza ukasuka kwa staili nyingine ya kubipu ama kusuka yebo achia. Lakini kwa sisi leo utakwenda kuisuka kwa staili ya yebo achia, na nywele yetu inafahamika kama Pony Yaya. Hiyo ndio jina ambayo inafahamika na kampuni ambayo imetoka ni kampuni ya Darling. Kwa hiyo tutakwenda kusuka kwa kutumia mfumo wa yebo achia. Unaweza ukaibip, unaweza ukasuka vitunguu, vibutu knotless, ama unaweza ukasuka yebo achia. Kwa sisi leo tutakwenda kusuka kwa mfumo wa yebo achia. Kwa hiyo tafadhali naomba tuungane pamoja kuwa na mimi katika safari yetu hii tutakapokwenda kusuka nywele yetu kwa kusuka kwa staili ya yebo achia. Kwanza kabisa tutakwenda kuanza kwa kuchonga ncha yetu. Tutachonga ncha. Nafikiri kwa wale ambao labda tulishajifunza darasa la kusuka yebo achia tulishalileta hapa, video yake ipo. Kwa wale ambao tulishajifunza nafikiri watakuwa wanaelewa nini ambacho tunakifanya hapo. Kwa tutaanza kwa kuchonga ncha kwanza. Kama tunavyosuka tu yebo yebo kawaida, tunachonga kwanza ncha. Hakikisha umechonga ncha yako. Then baada ya kuchonga ncha yako utaanza kupachika kwa kuweka upande wako wa kushoto unakuwa ni mrefu ambao tunaachia, alafu upande wa kulia ni mfupi. Na pia tunapoweka upande wa kushoto, ile mpya ambao umeipachika ya kushoto unakuwa hauisuki, unaiacha, unatumia ya zamani. Unaona kwenye kusuka kuna vipande vitatu hapo. Unavyoweka unatumia ile ya zamani, ile mpya unaiacha kwenye upande wa kushoto. Wa kulia unasuka zote ukishapachika, lakini upande wako wa kushoto utasuka ya zamani ambayo ulitumia kuisukia zamani, alafu hii mpya unaiacha. Unaona hiyo ambayo anapachika hapo haisukii, anasukia ile ya nyuma yake, alafu hiyo anaiacha. Hivyo ndio namna ambavyo tunasuka yebo achia. Na kama kutakuwa wewe ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na darasa hili la yebo achia, please naomba rudi katika video zetu ambayo tulifundisha hatua kwa hatua jinsi ya kusuka yebo achia. Nafikiri itakusaidia, utaelewa zaidi. Ipo katika video zetu ambazo zimepita, tushafundisha madarasa ya kutosha jinsi ya kusuka yebo achia. Kitu kikubwa leo mimi ambacho nimekileta ni kukuonyesha jinsi tunavyosuka yebo achia kwa kutumia rasta hii ya Pony Yaya. Hicho ndo kitu kikubwa ama ndo somo kubwa ambalo tumelileta leo ili muone jinsi ambavyo tunaweza kutumia Pony Yaya kwenye kusuka yebo achia. Lakini kwa wale ambao ni fresh kabisa, ni mara yako ya kwanza, haujawahi kujifunza au kupata darasa la kusuka yebo achia, please naomba rudi katika video zetu hapo, utakutana nayo video ambayo inakufundisha jinsi ya kusuka yebo achia hatua kwa hatua. Na kama ndo mara yako ya kwanza, please usisahau kusubscribe. Tunakaribisha sana katika channel yetu, na usisahau kusubscribe ili tunapoweka video zetu iwe rahisi wewe kukufikia. Unaona jinsi ambavyo tukimaliza mwishoni, unaona poni yetu tunafunga. Tutafunga mara ya kwanza, mara ya pili, ikiwezekana unaongeza na ya tatu. Umeona sisi tunaongeza na ya tatu ili nywele yako isiweze kufunguka. Na pia chini hatuendi umbali mrefu, ni kaumbali tu kadogo, alafu unaiachia. Kwa hiyo tutakwenda kusuka kwa mfumo huo mpaka tutakapomaliza kichwa kizima. Na sisi leo mrembo wetu tulimwekea wei ya pembeni. Hii unaweza ukasuka moja kwa moja ikanyooka tu mbele, au ukasuka ukaweka wei ya pembeni. Kikubwa hakikisha ncha zako zisiwe ndefu. Unaona ncha sisi ambazo tunakuonyesha hapo. Umeona jinsi ambavyo tumezichonga ncha, zilikuwa tu ni simple, sio ndefu sana. Zikiwa ndefu inakuwa haipendezi. Zisiwe fupi sana, zisiwe ndefu sana, ziwe tu za size ambazo zinatengeneza muonekano mzuri pale mbele. Kwa leo hilo ndio lilikuwa somo letu kubwa. Nafikiri madarasa mengi kwa yanakuja kwa hii 2025. Tumeandaa vitu vingi vizuri, mambo mengi mazuri kwa wewe ambaye ni salonisti ama mtu ambaye uko nyumbani, basi jiandae kabisa, kuna mambo mengi mazuri yanakuja kwa mwaka huu 2025 ambao tunakwenda kuanza. Na kusii tu usikae mbali na chaneli yetu kwa sababu vitu tulivyoviandaa ni vingi na madarasa ni mengi sana. Tutakwenda kuona muonekano wa mwisho baada ya kumaliza kusuka nywele yetu hiyo. Yes, unaona final look ya mrembo wetu.
Alipendeza, ilikuwa ni simple. Muonekano unaweza ukahisi kwamba labda mtu ameishonea weaving, lakini sio, ni Yebo Achia na imesukwa na poni yaya. Unaona jinsi ambavyo inakuwa iko simple. Iko simple na ina muonekano mzuri, inapendeza. Pia ni comfortable. Na hapo sisi tulitumia bunda mbili, pakti mbili za poni yaya na ikatosha vizuri kabisa. Hatukutaka tumjaze sana, ila ukihitaji kujaza unaweza ukasuka bunda mbili na nusu, ila kwa bunda mbili inatosha kabisa, kama unavyoona mrembo wetu jinsi ambavyo alikuwa amependeza. Jamani, I hope nitakuwa nimewaletea kitu ambacho kimekusaidia. Kama ulikuwa unatamani kusuka Yebo Achia kwa kutumia poni yaya, video yetu itakuwa imekusaidia. Mimi niseme nawapenda sana. Tukutane katika darasa ambalo linafuata. Nitakwenda kuandalia vitu vingi vizuri. Karibuni na kwaherini.